Kwa jina naitwa Mwanaidi Johnson. Mimi ni mkazi wa hapa Mlalakuwa namba 383. Eneo hili tumehamia hapa 1989 tukitokea jeshini Mairiani. Mimi nikiwa mfanyakazi wa posta na mume wangu alikuwa jeshini. Hili eneo tulinunua muda mrefu tangu hiyo mwaka 89 tukajenga, ndio tukahamia hapa. Tumekaa muda wote tunafuata sheria kama kulipia kodi nini mpaka 2003 wakati wameanza kuzitoa hizi leseni za makazi. Tukapata leseni yetu ya makazi 2003 ya wilaya ya Kinondoni, kata ya Kawe, mtaa wa Mlalakuwa. Basi tukaendelea tu kuishi kwa amani zote, lakini cha kushangaza sisi tulikuwa hatujui chochote. 2015 akaja mama mmoja hapa nyumbani. Alivyofika hapa, bahati mbaya nzuri mimi sikuwepo, alimkuta mzee. Alivyomkuta mzee akaweza kumuuliza binti yetu kama yupo Sweet Johnson, lakini akamwambia hayupo, kweli si ni wazazi wake. Akamuuliza sababu ya kumfanya amuulize nini, akamwambia ninamdai. Unamdai? Sasa ndio akasema anamdai milioni 15, lakini nadhani mzee position hiyo ataiongelea vizuri mpaka wakafikia kufukuzana kwamba hebu toka, umemkopesha mtoto kama huyo kwa vigezo gani? Ana biashara au hana? Mimi alinionyesha hati ya nyumba. Basi mimi nilivyorudi safari zangu jioni hiyo hiyo akaniambia nini kilichoendelea. Kuna mama alikuja kama nilivyosema. Mimi nikasema Mungu wangu, hii nyumba tena imekopewa, tutaenda kulala wapi? Tunacheka. Lakini mimi kama mimi sikuridhika. Ikabidi asubuhi niende Mwananyamala ambako zinatolewa hizi leseni za makazi. Nikaenda pale kama mlipaji tu, manake sikuweza kuanza sijui kuulizia. Nikasema nimekuja kulipa bili yangu ya ardhi, huwa tunalipia pale. Sasa nilipofika pale wakaanza kutafuta faili jingine, manake yanakuwa mawili, moja unapewa wewe mwenyewe na jingine linabaki ofisini. La ofisini likatafutwa, akaniambia njoo kesho. Kesho yake nikaenda nikalipia kama kawaida. Nikajua kwa hiyo bado naendelea. Sasa hii hati huyu anasema kamaonyesha hati gani? Mbona mimi nimelipia na imekubalika. Mimi nikarudi, lakini nikaona mambo yenyewe sikufuatilia kwa sababu hati yangu ninayo haijapotea, nikaona ni kitu cha kawaida. Tumekaa, lakini kitu cha kushangaza, tarehe zipo kwenye karatasi waliniletea, inaonyesha kwamba hii nyumba ilikuwa na kesi na hukumu imeshapitishwa iuzwe. Wakaleta mabroka, na siku hiyo pia bahati mbaya akamkuta baba, baba akaipokea. Lakini hii ikawa bahati nzuri na mtendaji akaachiwa. Zilikuja mbili, moja ikabaki kwa mtendaji, moja ikaletwa hapa. Mimi nilivyorudi akanionyesha, nikamwambia sasa sisi tunauziwa nyumba tumefanya nini? Mimi akaniambia nani mtendaji ana taarifa. Mimi nikaenda nikamuuliza mtendaji. Mtendaji pia akastuka, hii nyumba mimi si naelewa Switi hana nyumba. Hata hapa nimewaambia Switi hana nyumba alivyopeleka ile barua. Hakuna kitu kama hicho. Lakini hata hivyo huyu mama anaitwa Mwanaidi Johnson. Mnampa barua imeandikwa Sweet Johnson. Na nyumba Switi hana. Mtafuteni Switi mumkabidhi awaonyeshe hiyo nani sehemu. Wakabishana bishana, lakini mwisho wa siku barua ikachukuliwa na mimi pia nikaichukua. Lakini baada ya kuichukua nikaona hapana, hapa sasa tumefika mahala sio pazuri. Mimi nikaondoka asubuhi nikaenda kwa DC Kinondoni. Kufika pale sio siku yake. Sasa nikaambiwa niende Alhamis, lakini yule mtu nilimkuta pale mapokezi kule ofisini kwa DC, mvulana mmoja mrefu mwembamba, akaniambia kwani una shida gani? Nikamwonyesha hiyo karatasi ya hao mabroka. Akasema da, hii kesi hapana, huwezi kungoja Alhamisi, twende nikupeleke. Akanipeleka ofisi ya afisa tawala. Kufika mle ndani, bahati nzuri nikakutana na kijana mmoja, nikamweleza yote story kama hivyo ilivyokuwa.
Naambiwa nyumba yangu itaka kuuzwa. Akasema nipe karatasi, akazisoma, akasema ngoja, akasoma, nyie msihangaike, mnachohangaika nini? Hebu angalia hati yako na hizi karatasi. Hii ni nyumba nyingine na nyumba ya switi ni nyingine. Lakini hata hivyo ngoja niwaite mabroka. Akatupangia tarehe ya kuenda tukutane sisi sote na wale mabroka. Basi mimi nikaondoka, tukaacha simu, namba za simu. Nilikuwa na mwanangu wa kwanza. Lakini tumekaa karibu miezi miwili. Yule aliyetuambia kwamba angetuita hajatuita. Mara inakuja barua nyingine ambayo inataka nyumba itathminiwe. Hapo tena pressure nyingine. Nikasema tena imekuwaje? Mimi nikaenda tena kwa mtendaji. Hii barua inasemaje? Akasema hata mimi ninayo. Lakini tulia mama, tuone sheria inakwendaje, si tutajieleza au utaenda kujieleza? Basi mimi nikangoja, lakini nikalala, nikasema nisingoje tu, ngoja niende kwa yule baba aliyechukua namba zangu za simu pale afisa tawala. Nikaenda, majibu yake akasema imekuwaje, wamesema wanachukua sheria mahakama, sijui imesha nani, hakuna mtu atakaye vunja sheria ya mahakama. Nikaenda kwa ofisi ya nani, urasimishaji, nikamkuta ndugu Eliza ambaye sijui ndio kiongozi pale, akaniambia kama unataka kustopisha ili zoezi usifanye tu hivi, tafuta wakili akasimamishe kusudi nani. Nikamwambia lakini kuja wanakuja kesho saa hizi saa 8 na huyo wakili mpaka tuende Kinyerezi nini, naweza kuokoai. Na sasa hilo ni jukumu lako, lakini sisi sheria itafuata mkondo wake. Mimi nikawa sina jinsi. Nikarudi nikamwambia mwenzangu imekuwa 1 2 3, ngoja tuangalie, maanake unajua ukiwa nje kila mtu anakueleza. Wakija kutathmini manake sio inauzwa siku ile ile. Wakati wakitathmini wewe unajua utafanyaje. Mimi tukakaa, siku ile ikafika, wakaja, lakini hawakuja huku nyumbani, wakapitia serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa mtendaji hakuwepo, alikuwa manispaa, kulikuwa na semina ya watendaji. Wakampigia simu, akawaeleza, akawaambia kwa kweli pamoja na kuwa sipo, lakini mimi hata kama ningekuwepo sina nyumba ya switi katika eneo langu. Kwa hiyo siwezi kuja nikaenda kuwaonyesha, sina nyumba ya switi. Wao yule mama mlalamikaji akamwambia mimi nyumba ya switi naijua. Akasema kama wao unaijua basi wapeleke wewe, lakini kama mtendaji kisheria mimi siwezi kukufuata wewe. Kwa hiyo wakaishia kwenye simu hivyo, lakini sijui kilitokea kitu gani pale pale manispaa wakampigia, bado upo manispaa? Akasema ndio nipo. Wakamuita mpaka kule kwenye urasimishaji, akajieleza, akasema kama nilivyowaambia, mimi sintoweza kufanya kitu hicho mpaka mnihakikishie ni eneo gani. Basi ikawa yule wakaridhiana vipi, wakaondoka, lakini wakarudia tena mara ya pili, wakaleta tena barua kuja, lakini yule mtendaji akasema kama nilivyowajibu nikiwa manispaa, uso kwa uso, sasa tena mnataka nini? Mimi sina. Oh, ukitaka twende tu, wewe si unakwenda kuonyeshwa na huyu mama ile nyumba. Akasema sasa mimi ni mtendaji au yeye ndio mtendaji? Akamwambia Deo ambaye ndio mrasimishaji alikuja kutoka manispaa, nenda wewe akakuonyesha, mimi sintaondoka ofisini kwa kupelekwa. Mimi ndio si mmenifuata niwapeleke. Mimi sina nyumba ya switi, kwa hiyo siwezi kuwapeleka. Na ndio hapo wakarudi huko, wakaanza tena mambo mengine mpaka kwa DC. DC tena ndio ikaandikwa barua ya kuniita mimi. Basi mimi siku ilivyofika kweli nilienda. Kufika pale tukakaa kwenye foleni, ikafika tukaingia zamu yetu. Lakini cha kushangaza na cha kusikitisha, mimi ni kama vile niliitwa kusikiliza au kufanya nini. Simlaumu labda DC, labda ndio kazi yenyewe mwenyewe kwa ujuzi wake. Mimi sikuulizwa. Ameulizwa yule mama akajieleza, oh, mimi mwisho nani nadai na nini, hukumu imetoka, nyumba iuzwe. DC akamuuliza swali moja, akamuuliza vipi, nani leseni yako ipo wapi? Oh, ipo benki. Ni Access Kariakoo, kitu kama hiki, sina uhakika, lakini Access nadhani Kariakoo. Nilimsikia pale akisema. Sasa Kama yupo Kariakoo, mimi nikamwambia sawa DC, lakini nisikilize na mimi upande wa pili. Akakataa, akasema sina muda wa kupoteza kwa sababu kesi imeshaisha. Ukitaka nikusikilize lipa hizo milioni 37 au nyumba iuzwe. Basi nikasema sasa, lakini hati zetu hatujaonyesha nini, mwenzangu hana, lakini mimi nimekuja na nikaona sasa mambo na nani, akamwambia wale, unajua kuna jopo kubwa linakaa pale wakati wa kuzungumza, naomba kama mtendaji hakutoa, mwenyekiti, maanake alitumia neno, tulimkuta mwenyekiti lakini alimkuta mtendaji, labda hakujua mtendaji nani mwenyekiti nani. Akamwambia mimi mwenyekiti hakutupa ushirikiano nini. DC akasema ninaomba, hili ni agizo, barua ikishaandikwa ilete ni saini mwenyewe, ni saini mwenyewe kwa mkono wangu, alafu afande, sijui kuna askari mle mle kwenye kile kikao, utatoa askari afuatane na hao watu kwenda kurasmisha, tuone nani atapinga tena. Sawa sawa, haya ondokeni. Mimi sikusikilizwa wala kitu chochote hakikutokea. Sasa ombi langu mimi hasa kuja kwenu, ombi langu kubwa baba kwenu, ninaomba hizi taarifa wakizisikia, wakizipata viongozi wangu wa kitaifa, nini RC Makonda hapo alipo akisikia hii taarifa, au waziri wa ardhi Mr. Lukuvi akisikia, au rais wangu akisikia, mimi mwananchi wenu nanyanyaswa, nanyanyasika kwenye eneo langu mwenyewe, sijawahi kukopea, sijawahi kufanya chochote na hii ardhi, na ninaitumia sawa sawa hiki kibanda cha kuishi. Mimi na mume wangu tumestaafu, tuishi hapa kwa amani na wajukuu zetu wakija kututembelea. Kwa hiyo naomba msaada wenu jamani, naomba mnisaidie kabla haijatokea hivi. Na ngoja wakati wote, manake aje polisi na hao warasmishaji ndio tunangojea, hatujui watafika lini. Sasa naomba, hiki ni kitu cha haraka jamani, waheshimiwa, mnisikie kilio changu, mnisaidie, la sivyo nitaathirika, nitaenda wapi? Naomba msaada wenu, hata leo niitwe niende, manake sijui watafika lini hao watu, manake tangu Alhamisi wamepewa hilo agizo, sijui lini watafika, na leo Jumatano hii. Ninaomba mnisaidie msaada wenu tafadhali sana.
Naomba tu viongozi wangu mtusikilize kilio chetu hichi. Sisi ni wastaafu, tumestaafu, tupo hapa Mlalakuwa muda mrefu na hatujawahi kukopea benki yoyote kutumia hati ya makazi au leseni ya makazi. Namuomba Mheshimiwa Makonda atusikie kilio chetu. Mheshimiwa, namuomba na Rais, Amiri Jeshi Mkuu atusikilize kilio chetu, pia na waziri mwenye dhamana Lukuvi atusikie kilio chetu. Ni hayo tu.
Mimi miaka yote nalipia benki hizi karatasi, hata nani ya mwaka huu tayari nimeshalipa. Hizi zote ni risiti zangu za benki, nalipia benki hizi
Kodi ya ardhi.
kodi na dimandi zote zinakuja kwa jina langu la Mwanaidi Johnson. Dimandi kila mwaka zinatoka hizi, haziji kwa jina la mtu yote, zinakuja kwa jina la Mwanaidi Johnson. Mimi ndio nakwenda kulipia. Hata wakati ule kabla ya kupitia kupeleka benki, tulikuwa tunalipa wenyewe moja kwa moja kupitia TRA.
TRA.
Sisi zote tuko risiti zipo, risiti zipo.
Sasa.
Kwa hiyo ninachoomba ni kuangalia kwa kweli, hizi zote ni mimi bili nalipa mwenyewe tangu nimeanza, mpaka hata hii hati yenyewe, hii hati nayo ya ardhi, mwanzo tulikuwa tunalipia miaka miwili miwili, sasa hivi ndio imekuwa miaka. Hii kesi kwanza tulikuwa hatuijui, hatujaitwa hata siku moja. Na hata hiyo siku nilienda kwa DC kwa yule nani, aliniambia, maana mimi niliwaambia sasa niende mahakamani nikadai, anasema akaniambia unaenda mahakamani kwani wewe switi una kesi kule? Akanizuia. Nilitaka niende nikauliza kwa nini mmeniletea hii? Akasema wala usihangaike mama, Hii bili hii deni lilokuja limekuja kabisa kwa jina la Switi.
Switi
Mimi sijakanyaga mahakamani wala sijaitwa, sina barua ya wito. Barua za wito ni hizi tu, hii ya kwa DC na hizi nyingine za kunieleza kwamba wanakuja kutathmini basi.
kutathmini,
Lakini kusema kwamba mahakama iliniita Mwanaidi Johnson uje mahakamani, na mimi wala sina kesi nao, sijui wangeniita kufanyaje, sina kesi nao.
Na sisi hatujakopa, watatuita kufanya nini?
Kwa hiyo ndio hivyo viongozi, jamani, wanisikie.